إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Baada ya kuisoma aya tukufu ambayo ni aya ya 12 katika Suratul Mumtahina, hii ni aya ya pili kutoka mwisho. Twaenda kuimaliza Suratul Mumtahina, twaisoma aya ya pili kutoka mwisho ambayo bado maelezo ukiyachunguza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha muunganiko wa maneno wa sura hii. Kila tukitoka aya tukenda kwingine, utakuta maneno yanaungana na maneno yanaelezea utaratibu namna ambavyo mtume wake amefanya dawa mpaka kuja kupata kuwa mtu aliyehama mpaka kupata waliohama kumwendea kule aliko. Sasa Mwenyezi Mungu azungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa aya iliyotangulia, Mwenyezi Mungu amezungumza na jumuiya ya waumini pindi aliposema ya ayyuhalladhina amanu. Hapa sasa Mwenyezi Mungu azungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa maelezo na utaratibu vipi atawabai, atakubali voti ya hawa waumini walokuja Madina. Ndipo utakuta amemwambia ya ayuhan nabii, ewe Mtume, idha jaaka, pindi wakukujia wewe, almu'minat, waumini wa kike, yubayi'naka, wanakubali wewe, wanakubei wewe, wanakuvoti wewe, ala alla Hiyo voti watakayoitoa kukupa wewe kwamba tumekukubali wewe, tunakufuata wewe, iwe ni kwa masharti kama haya: ala alla yushrikna billahi shay'a, ya kuwa wao hawatamshirikisha Mungu na kitu chochote, ndio wakubalike, wapate bei hiyo, bai'a yao ikubalike kwa wao, kwako wewe Mtume. Ndio kama pale aliposema kwa waumini, fa in alimtumuhunna mu'minat fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Hiki kilikuwa ndicho cha kuthibitisha kwamba wakubalike. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam masharti aliyonayo aliyopewa na Mwenyezi Mungu ili awakubali, la kwanza, ala alla yushrikna billahi shay'a, wasimshirikishe Mungu na kitu chochote. Na naam, lapasa kuwa la kwanza, kwa sababu kutakuwa hakuna faida ikiwa wametoka watokako Makka wakaja kwa Mtume Madina, kisha wakakubalika na ilhali washirikina, faida gani? Itakuwa ni kama wakati wa Musa alayhi salam. Musa ameng'ang'ana kupambana na Firauna mpaka akamshinda, mpaka Sahara wakamkubali kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu na tumemwamini Mungu wako. Wale watu walioondoka na Musa katika safari zao walifikia mahali wakakuta kuna watu wanaabudu sanamu, wakamwambia Musa, ij'al lana ilaha kama lahum aliha, tujalie sisi tuwe na miungu, tuwe na Mungu kama ambapo hawa wana miungu. Musa awaambia nini? Innakum qaumun tajhalun, nyinyi watu wajinga sana. Haya ni mambo ambayo hayamo. Hebu fikirieni, sisi tumefukuza na Firauna kule, tumepambana na Firauna, nyinyi mkaahidiwa kukatwa mikono kinyume na miguu kinyume, kuwa mwataka kumwabudu Mungu mmoja na Firauna adai kuwa ni Mungu. Haya yaliyotutoa kule ni yapi mpaka tukafika hapa? Leo marudi mwanaambia ya kuwa ij'al lana ilahan kama lahum aliha innakum qaumun tajhalun, nyinyi watu wajinga. Na ndipo hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, waambiwa na Mwenyezi Mungu, hakuna kuwakubali watakaokuja, hakuna kuwakubali kwako. Jambo la kwanza, ala alla yushrikna billahi shay'a, ya kuwa wasimshirikishe Mungu na kitu chochote. Hatuwezi kuyaeleza masharti yote leo, tutakwenda na baadhi, kwa sababu mada tulionayo ni mada inayosema wanawake waliokubaliwa kumbai Mtume, au bai'a ya wanawake iliyokubaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna walivyombai, walimbai vipi Mtume? Namna ya bai'a ya wanawake walivyombai Mtume ilikuwaje? Ilikuwa ni bai'a ya aina gani? Sasa Mwenyezi Mungu ndio atoa mwelekeo. Ikiwa kwa kisiasa mwatuma IEBC, wale wanaofanya kazi kwa IEBC wakapewa mafunzo waingie mitaani na mijini na taifa zima kuwafundisha watu namna watakavyopiga kura. Ikawa ni elimu ya sambazwa, kila mpiga kura afundishwa vipi Atakavyopiga kura, ataingia vipi kituoni, atapewa nini kituoni, na akipewa kile atakachopewa kituoni atakifanya vipi, atajaza wapi, ataacha wapi, akijaza vipi itakuwa ni makosa, akijaza vipi itakuwa ni sawa. Sasa Mwenyezi Mungu alitangulia kitabu, hawakuanza watu wa IEBC. Mwenyezi Mungu alitangulia kitambo kwa bai'a ya dini, awaambia ya kuwa amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mafunzo ya voti yako watakaokuja kukubali wewe ili wakubalike ni waumini kisawasawa. Sharia ya kwanza, ala alla yushrikna billahi shay'a, wasimshirikishe Mungu. Kwa hivyo wakija waliseme hili, wakubali kwa kuwa wao si washirikina, hawatambui Lata na Uzza, hawatambui ibadata al-asnam, wanatambua ibadata ilahin wahid, wanatambua ibada ya Mungu mmoja peke yake. Hiyo ndiyo sheria ya kwanza. Wala yasrikna, wala kuwa hawataiba. Hao wanawake wasiwe wezi na nyinginezo. Wala yaznina wala yaktulna auladahunna, wala hawatuzini wala hawatoua watoto wao. Wengine tutaeleza mbele katika hizo shuruti. Katika Fathul Bayani fi Maqasidi al-Quran juzuu ya 7 ukurasa wa 54, pamoja na Ibn Kathiri naye juzuu ya 4 ukurasa wa 352, maneno yao mamoja, mwenye Tafsiru al-Quran al-Azim na mwenye Fathul Bayani fi Maqasid al-Quran, imekuja hivi: ya ayuha nabi idha jaaka almu'minat yubayi'nak. Hapa kwanza, idha jaaka, watakapokujia wewe, ay qasidat limubayaatika ala alislam, watakapokujia waumini wakiwa na makusudio na nia yao ni kukubali wewe kuwa wao wako katika Uislamu, wamekubali dini ya Uislamu. Kwa hivyo wamekuja na nia yao ni sio ya udanganyifu, kinyume na delegation nyingi ambazo hutumwa katika vipindi vya siasa. Mara kikundi kimekwenda kwa mwanasiasa huyu, wamwambia sisi tutakusapoti, kumbe wataka kitu kidogo, wakishakupata mara wanakwenda kwa huyu, watu wale wale. Lakini angalia hapa kwa Mwenyezi Mungu awaambia wakitoka wamekataa kule moja kwa moja, ala alla yushrikna billahi shay'a, wamekuja na nia, sio mambo ya kudanganyana, na nia ya kisawasawa, wakikukusudia wewe na dini uliyokuja nayo. Akhraja al-Bukhari, ametaja katika kitabu chake Imamu Bukhari. Haya pia ukienda kwa Ibn Kathir ameaeka, ukienda katika Fathul Bayan ameiweka riwaya hii. Wa Tirmidhi, pamoja na Tirmidhi, wa ghairuhuma, na wasokuwa hawa wawili katika wanavyoni, riwaya hii wameitaja. An Aisha radhiyallahu anha, ikitoka kwa Bi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, kana alikuwa yamtahinu man hajara ilayhi min almu'minat, akiwatahini wale waliohamia kwake katika waumini wa kike, bihadhihi aya, kwa aya hii, ya ayuha nabii idha jaaka almu'minat yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a. Mtume amwambia usiwe ni mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu ikiwa umekuja kwangu, ikiwa wataka nikukubali. Hili ni la kwanza, usiwe mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Aya yote hii Mtume alikuwa akimsomea yule mwenye kuja kwake, akiwa atakiri masharti yaliyoko katika aya hii, ndipo Mtume anapomkubali, ndipo Mtume anapomkubali huyu mwanamke aliyekuja kwake. Wanasema wanavyuoni kuwa riwaya hii ya Bukhari inasema kuwa ila qaulihi ghafurur rahim, mpaka katika neno lake kukomea hii aya, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe mwenye huruma. Faman aqarra bihadha, katika wale waliokuja kwa Mtume, ikiwa atakiri na kukubali haya masharti ambayo Mtume atamsomea huyu mtu, minasharti, kutokana na sharti, minalmu'minati, miongoni mwa hawa waumini, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, huja akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, kumwambia yule aliyekubali, qad bayatuka, sasa nimekubali bai'a yako, nimechukua voti yako. Ikiwa huku wawekwa wino wa bluu, basi Mtume alikuwa hukupa kauli kwamba bayatuka, nishakubali voti yako kuwa wewe ni Muislamu, umekubali Uislamu, umenikubali mimi kuwa ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Qad bayatuka, nishakubali bei yako, nimekupa bai'a. Akhrajahu al-Bukhari. Riwaya hii kama tulivyosema imepokewa na Bukhari. Ukienda katika nambari ya hadithi nambari 4891 utakwenda kuipata hii riwaya wa Muslim, na ukienda katika Sahihi Muslim nambari 1866 utaipata hii riwaya. Wa ghairuhuma, na wasokuwa hawa wawili katika wanavyuoni wa hadithi riwaya hii wameitaja. Wa fil Qurtubi, na katika Jamiul Ahkam ya mwanachuoni wa tafsir Qurtubi, naye ametaja aliyoyataja, asema katika juzuu ya 9 ukurasa wa 81, asema Qurtubi, qalat Aisha, amenakili ya kuwa alisema bi Aisha, faman aqarra bihadha, yeyote mwenye kukiri na kukubali haya masharti, minal mu'minati, miongoni mwa waumini wa kike, faqad aqarra bil mihna, tayari huyu ashakubali mitihani yote itakayokuja. Na hivi ndivyo inavyotakikana katika Uislamu. Ukishaamini na kukubali Uislamu, ni uamini na ukubali matokeo na mitihani ikija uweze kupambana nao na uweze kuwa na uvumilivu. Na ndio unawaona Waislamu wa kwanza namna walivyoamua kwa nia zao, walihimili mazito aina yoyote yenye kupambana na wao, kama walivyopambana kina Bilal. Faman yasbir ala hadha al-adhab, nani anayesubiri adhabu kama aliyoadhibiwa Bilal? Waman yasbir ala adhabi ma udhiba bihi Ammar bin Yasir, ni nani ambaye ataweza kusubiri adhabu aloadhibiwa Ammar bin Yasir? Hebu niambie wewe, watukuliwa kama ng'onda Ambaye watakachoma ili watu wale, kama mshakiki ambao watu waongojea kula. Ammar bin Yasir achukuliwa mahali penye makaa ambayo yawaka, atolewa shati kisha aangushwa katika makaa ya moto. Wala yukhrijuhu dhalika, wala hilo halimtoi anil islam, wala yarji, wala harudi nyuma akasema hapana, ikiwa Uislamu ni sampuli hii haina haja, potelea mbali. Hakusema hivyo, aliamua potelea mbali nafsi yangu, lakini nibakie Muislamu. Hebu niambie, ikiwa kina sisi mtu aje na mshale wa kibiriti akwambie wewe wachana na Uislamu na kusumba moto hivi sasa, wewe utawayawaya, hata utatetemeka na kicho kila aina na kuogopa kila sampuli, ambapo huo ni mshale wa kibiriti. Mwenzako kaekwa katika makaa kama mshakiki. Walikuwa Waislamu wa kweli, imani zilikuwa zimekaa hapa kweli, hazikuwa zimekaa tumboni. Kuna wengi katika Waislamu imani zao ziko hapa, kina Taisa Abdul Hamisa, Taisa Abdul Khalisa, Taisa wantakasa, aidha shita falantakash. Yeye ataabudu tumbo lake, dini yake ni tumbo lake. Bora ajue kuna kula yangu tu hapo, hiyo ndiyo dini yake. Na ndipo Mtume akazungumza hatari iliyotukabili kama waumini, kwamba kuna watu huamka waumini wakapewa na jua ni makafiri, na kuna wanaoamka ni makafiri wakapewa na jua wakiwa waumini. Mtu amengine na jioni ni muumini, akiamka ameamka kafiri. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde, ayahifadhi matumbo yetu, ndiyo yanayotusumbua na ndiyo yanayotupeleka mbio, na sisi tumeyaamini matumbo mara nyingi kuliko nyoyo. Hebu nyoyo ziwe ndizo bora kwetu kuliko matumbo, jamani. Wallahi tutafaulu katika ulimwengu tukifanya nyoyo zetu ni bora kuliko matumbo yetu, tushafaulu katika ulimwengu. Lakini ukifanya ati tumbo ni bora kuliko moyo, mwenzangu, ushafeli. Sasa maneno haya ya Qurtubi ambayo amepokea kuwa Bi Aisha amesema hivi, faqad aqarra ala almihna, amekubali mitihani yote. Na wewe kama Muislamu, anta wal imtihanat shakhsun wa akhu, wewe na mitihani mwanadamu ni mtu na nduguye. Sasa ni lazima usubiri tu, kwa sababu ukiwa utasubiri mitihani itakuandama, ikiwa hutosubiri mitihani itakuandama. Kwa hivyo lako la aula ni kuwa mvumilivu ili ufaulu kwa mitihani. Waruwiya annahu alayhi salam baya an-nisa, na kumepokewa ya kuwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokea bai'a, voti ya hawa wanawake, wa baina yadayhi Wa aidihinna thawb, baina yadihi, baina ya mkono wake, ya baina aidi yadaihi, baina ya mikono yake Mtume, wa aidihinna, na mikono yao wanawake, thawbu, kuna nguo. Wa kana yashtaritu alayhinna, akawa anawashurutiza. Hii ni kauli lakini imekuja bisighati tamrid, waruwiya, na kumepokewa ya kwamba Mtume alikuwa akipokea bai'a zile boti zao akiwa ameekelea nguo katika mkono. Kisha wakaendelea maneno marefu, wakaongezea wenye kusema fajaala yashtaritu ala nisai albai'a, akawa anawawekea masharti wale wanawake waliokuwa katika ile boti. Wa Umar yusafihuhunna, na Umar akiwapa mikono. Nimetangulia kusema imekuja kwa sigha tamrid, sigha ya tamrid. Sigha ya tamrid ukisikia katika lugha ya Kiarabu na hili neno limekuja kwa sigha ya tamrid, huwa halina nguvu. Sasa na la kukosa nguvu kabisa ni hii kauli ya pili kusema kwamba ati Mtume amemweka Umar akipokea bai'a ya mikono, akiwapa mikono wanawake. Wanavyoni na Qurtubi aendelea kusema waruwiya annahu kallafa mraata, na kumepokewa kuwa yeye alimlazimisha na kumkalifisha mwanamke waqafat, ambaye alisimama ala Safa, katika kilima cha Safa, fabayaahunna, akawa anachukua boti zao. Asema Ibn al-Arabi wa dhalika dhaifun, hiyo ni kauli dhaifu. Umar hakuwapa mikono wanawake, wala Mtume hakuchukua bai'a kwa kuwapa mikono wanawake. Hizi kauli tatu nilikuwa naona ni bora pia kuzitaja, pengine waweza kwenda kusikia mahali, je, hii bai'a ya Mtume akichukua voti kwa hawa wanawake alikuwa achukua voti vipi? Pengine waweza kusikia kwamba walikuwa wakimpa mkono, na ziko kama hizi zimetajwa hapa. Moja ya tajwa yeye kwamba ameekelea nguo, moja ni kwamba amemweka Umar, moja ni kwamba alikuwa amemweka mwanamke akichukulia wote. Ibn al-Arabi anasema wadhalika dhaifu, hilo ni la udhaifu. Innama yanbaghi ta'wil ala ma fi sahih, twafaa kuyatolea ta'wil yale ambayo yamekuja kwa njia sahihi. Kwa njia sahihi ni ipi? Ni kauli ya Bi Aisha asema, wallahi na apa Mola, ma masat yaduhu yada mraati, haukugusa mkono wa Mtume mkono wa mwanamke yoyote, kando na mke wake au wake zake. Mwanamke ajnabi hakujawahi kupatikana kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mkono wake ukagusa mkono wa mwanamke. Na huko mbele tutakwenda kuipata kauli ya Hindu alipolitaka hili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa tunapata mafunzo ya kuwa tuateni mila zisizokuwa na maana, tuateni mila ambazo hazileti picha nzuri katika Uislamu, tuacheni mila ambazo za kuiga watu ambao wako kinyume na Uislamu. Rais wa Libya ambaye alikuwa rais wa Libya Muammar Gaddafi, kulilaumiwa sana wakati fulani, hata tulikuwa nafikiri wadogo sisi, wakati alipokuja Kenya akiwa yuwapokewa wanamlaki wenye kumlaki mawaziri, Miongoni mwa waliokuwepo wenye kumlaki ni wanawake. Katika kuwapa mikono, alipofika kwa wanawake hakutoa mkono, akawa analaumiwa, ana kiburi, sijui ni mkoloni, sijui ni nini. Kisa ni sababu hakuwapa mikono wanawake. Amesimama na dini yake, na ndivyo inavyotakikana popote uendapo. Wewe ni Muislamu, simama Kiislamu. Kwa nini uone haya kuuonyesha Uislamu wako? Vipi mtu atakutambua ikiwa mwenyewe hujitambui? Nani atakutambua ikiwa wewe hujitambui? Hata pengine kwa kuwa shiari ya Kiislamu kofia, ukasema watu kuvaa kofia, nitavaaje kofia mimi? Kuna shida gani ukivaa? Mbona baniani aingia kwa ingia na kilemba chake? Aingia hapo ataingia na kilemba chake kwa sababu ameamini kwake ile dini. Wewe Muislamu utasema kuna dini ile, lakini yeye ameamini kuwa kwake ni dini. Kwa hivyo jitambue kwa lako. Na ndipo huyu bwana akakataa kutoa mikono. Anjo katika jamii zetu sasa, namna tulivyozivuruga, hatukai kihaya, hatukai kinidhamu, hatuidhihirishi dini yetu, kisha tunachukua na mengine ya kuiga lako kubwa. Ukiwa banana na mkono na mwanamke, lugha ati ya kuonyesha wewe umeendelea. Classmate wangu huyu, classmate. Sasa classmate ndio mpe mkono kwa kuwa mlikuwa darasa moja au ni darasa moja, ni maharimu yako huyo. Hilo ndilo linalotumika sana, classmate au cousin sister huyu. Cousin sister hufai kumwoa. Maadamu hafai kumwoa, usimpe mkono, usimpe mkono yako hayo. Tasikia jibaba limeingia, wanawake wote walioko ndani ya nyumba hapana nao mikono bila kushauri. Na pengine kwa kuwa twapenda kuiga mila, atiwaagi wanawake wote, astaghfirullah, wanawake wote walioko ndani ya nyumba wawaweka kifuani au watulia kifuani wao, ati mwapendana, mna furaha katika ile nyumba, kuonyesha mahaba. Hapo mahaba ya dini na mahaba ya dini kwenda itakavyo dini. Twafanya tufanye na ya jaidi ndio dawa na kishindo. Shakuwa upiga jikanzu lako hapo na jijoho lako na kofia jipya tena, haya aingiayo ansalimie. Hujui huyu wa kupewa mkono, huyu si wa kupewa mkono, wote wawapa mikono, ije ifike na hadi na kuhagiana salala. Mwenyezi Mungu atustiri. Ni makosa jamani, tusemeni hivi, twendeni kidini, wala usione haya. Pengine umeingia kwa wana watu wote wafanya hivyo, wewe ukasema lobakia mimi nitachekwa, bwana sikufahamu, watamfanya japo kwa nitafunga macho. Tusifanye, usifanye maadamu ni sheria. Fuata sheria kisasa. Hii dini yetu ni dini yenye mipangilio mizuri sana. Kwa hivyo Bi Aisha asema mkono wa Mtume haukugusana na mkono wa mwanamke wowote yoyote aliyekubali. Tukirudi katika hali hizi, asema wadhahiru, na dhahiri, wadhahiru, na ilivyo dhahiri katika Fathul Bayan anasema atarkibu, kulingana na pangamano la haya mazungumzo Ya Mwenyezi Mungu kuelezea Mtume kuwabai hawa, anna nisaa, ni kwamba wanawake wenyewe wale waliokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, talabna almubayaa, ndiyo waliotaka kumvoti Mtume. Kwa hivyo Mungu kashatambua kwamba wanawake wataka kukuvoti Mtume, kwa hivyo takwambia wakikujia kukuvoti, masharti yetu ni haya. Wao walitaka kumvoti nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma anna almuqarrar fi siyar, pamoja na kwamba ilivyokaririwa katika vitabu vya sira, annahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume mwenyewe ibtadaahunna, ndiye aliyewaanzia masala haya ya bai'a bilmubayaa, kuchukua bai'a yao, sharitan, kwa kuwekea masharti, alayhinna, juu yao, ashurut ambazo ni shurut al-atiya zijazo zilizoko katika hiyo aya. Ndio kaona tumeitaja ya kwanza ni kuwa Mwenyezi Mungu asema ala alla yushrikna billahi shay'a, ya kuwa wao wasimshirikishe Mungu na kitu chochote. Haya yaliyokupitia kwa Musa, watu kumwambia Musa kwamba tujalie Mungu, tujalie na sisi tuwe na Mungu, yalipita pia kwa Mtume Muhammad. Na kwa kuwa watu ni hadithul Islam, wageni wa dini, huwa zile tembe tembe za ushirikina ziko hata Kiislamu. Hii ni kawaida. Wale watu wa Musa ilikuwa tembe tembe ziko, lile jambo halijatoka moja kwa moja, wakumbuka kumbuka. Sasa walipowaona masanamu ndipo walipomwambia Musa maneno yale. Sasa na kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nafikiri katika vita vya Khaibar, jamaa watembea na Mtume, wakipita mahali wakaona mabwana wana mti mahsusi wa kutungika silaha zao, yani ni kama mti wa kutabaruku kwa wao. Sasa Waislamu wale ambao ni hudatha, ni wageni wameingia katika dini, wakaangalia wakatamani na wao, lau na wao watakuwa na mti kama wa hawa mushrikina, kama riwaya inavyosema walilmushrikina dhatu anwat faqalu lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam ij'al lana dhata anwat kama lahum dhat anwat, ewe Mtume, tujalie na sisi mti mkunazi kama ambavyo wao wana mkunazi mahsusi wa kutungikia silaha. Hebu na wewe piga darubini yako utuangalilie mti fulani ambaye ni mkunazi, useme huu ni wenu tu wa kutungukia silaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawageukia akawaambia, mumesema maneno makubwa ambayo ni maneno aliambiwa Musa na watu wake, na Musa akawajibu kuwa nyinyi watu wajinga, tutokako ni wapi? Mtume naye awaambia vile vile, tumewatoa wapi? Mumetoka wapi? Leo mwaturegesha kwamba twende tukatakabaruku kwa miti, twende tukatabaruku kwa miti. Na haya ndiyo yale yaliyoko mijitu Muislamu kwenda kudida makaburini, mijitu Muislamu mpaka wende mti fulani wakachinje, wende pango fulani wakavushe nadhiri zao, ati Waislamu wao. Sasa ndio maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu kusema ala alla Yushrikna billahi shay'a, usione ushirikina ni mizizi tu. Kuna huko kusujudia makaburi, kuna huko kurusha nadhiri kwa majini na mipango na wengineo, ati hutoe sadaka au sadaka zako wazipeleka pale. Ndio mara nyingine mpaka watu ndio wakachezewa shere mpaka wakajisahau kwamba wachezewa shere. Ndio mmoja katika maustadhi wetu atutolea habari asema, mabwana alikuwa akipeleka vyakula kila siku mahali fulani, kuna pango pia kuna wanapeleka kule, ni sadaka zao mabwana. Kisha asubuhi kwenda kuchukua zile sahani zao, kila ukipeleka wakija usiku zikuta sahani hazishaliwa, ziko zimebakia tu. Siku hiyo wakenda wakawale mabwana wamekula, lakini hawajaondoka. Wale wenye kulinda zile pango wamekula hawajaondoka. Wakija wakichukua wakawaambia wenyewe wanashukuru sana, yaani hao mizimu mnawaletea wanawashukuru sana kwa chakula mlichokileta, ili wasijulikane kwamba wao wamekula, waambia wenyewe wanashukuru sana. Sasa huoni kwamba mkuchezewa shere wewe? Huoni kwa nini la kuchezea shere? Pango ilikulalia. Sasa na watu ikiwa umewazoea kwamba nyinyi mwafanya hivyo, watakwenda kuweka ulinzi pale. Wakiweka ulinzi, mkipeleka sadakati zenu wanazipokea, kisha watawaregeshea shukurani kwamba mwasalimiwa sana, kwamba mlifanya vizuri, muongeze kesho. Ndio na wengine wapeleka mpaka pesa, mpaka pesa wapeleka. Naam, mwenye kitabu cha tafsir At-Tahrir wa Tanwir juzuu ya 13 ukurasa wa 71, Ibn Ashur asema waqad shamalatil aya, hii aya hii tunayoisoma leo imekusanya aya hii at-takhalli, kujivua mtu, kujitoa mtu, an khisali jahiliyati, kujitoa katika mambo ya kijahiliyati yote. Na yale aliyoyazungumza Mwenyezi Mungu katika masharti ni mambo ya kijahilia, watu wayaache. Na la kwanza katika jahilia ni ushirikina. Kaendelea kuyaeleza, asema wakanat sirqa. Ibn Ashur asema ya kuwa na hakika huku kuiba, kwa sababu pia kumetajwa wala yasrikna, wala hao wanawake wanaokuja kukufanyia bai'a ewe Mtume wasiwe wataiba, wala yasrikna. Asema wakanat sirqa, na ulikuwa wizi, fihinna, kwa wao wanawake, firijali, kwa wanaume, ni jambo ambalo la kawaida wamezoea, liko kwa wao kuwaibia wanaume. Wewe weka tu koti lako pale, usahau kuzitoa mfukoni, ukirudi ukiziangalia hazipo. Hakukuibia, lakini amezichukua. Atakwambia kulipungua hivi, kenda kanunua. Utalalamikia huku, utalalamikia huku, kisha utakubali. Umevua suruali yako, umesahau kuzitoa, kuziweka mahali pengine, ukija utazikuta wamezipunguza. Na kuna wengine wezi haswa, hawa wengine mkujaliza jaliza palipopungua pale nyumbani, ameona afanye hivi afanye hivi, hukumruhusu, lakini akatukua. Lakini kuna wengine sasa kazi yao kuibia waume zao. Nasema sasa yote yamekataa.
Yaani Mwenyezi Mungu kwa nini amelitaja hili? Kwa sababu kulikuwa kumezidi sana. Sijui hao wa zamani na hao wa sasa nani anayemshinda mwenzake. Tujui nani anayemshinda mwenzake. Kuibiana mifukoni kitu kikisahau, sijui nani anayeshinda mwenzake. Sasa sikiliza, mbedui mmoja naye kwa kuwa amezoea kuibiwa sana nyumbani kwake, akikiacha kitu katika mfuko na mke wake, asema qala al-a'rabi, wakasema mbedui, lamma waladat zawjuhu binta, wakati mkewe alipojifungua msichana, akasema wallahi ma hiya bi ni'mati walad. Wajua bibi wenyewe hawajali kutupa neno lolote za kutupa. Akasema sikupata neema ya mtoto. Kwa nini? Asema birruhunna, wema wao, birruha, wema wake mwanamke, wa nasruha, na kunusuru kwake, sirra, ni kuiba. Mbegu atoa maneno mazito, wema wake kuiba na nusura yake ni kuiba. Hicho kitu alichotukua mara nyingi sio kwamba hata ataka kwenda akipeleke nje, lakini kwa kuwa ni maumbile wana. Ndio mmoja katika mashaka wasema hata usijipe tabu sana, utaona amezitukua pengine ankwenda nunulia udi, wewe utakuja wapi? Hoja hapo hapo nyumbani. Au pengine ankwenda kununulia kitu ni show, kitakuja wapi hiyo show? Itakuja hapo hapo nyumbani. Lakini wenyewe kimaumbile yao ni hiyo. Mwenyewe mtu kuangua atawakufulia, lakini akiangalia 300 hizi baba zishaenda, na usipoziuliza huwa bibi kwa wengi huwa bibi. Kwa hivyo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa awawekee masharti hawa wanawake, hili pia lisikuwepo. Masharti yaliyotajwa si moja si mawili jamani, na kulingana na wakati haitupelekei kuyaeleza yote. Insha Allah kesho tutaendelea na mada kama hii ili kueleza masharti ambayo Mtume aliyatoa kuwapa wanawake hao. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie ni kusikia mema na kufuata, na atujalie ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na malaika wake na vitabu vyake na kuamini siku ya mwisho na kuamini qadari khairi na shari. Ikiwa kuna swali na.